Asanteni. Your Excellency, kwa sababu kuna wajumbe hapa na kuna baadhi ya senators ambao kwamba wako hapa, kwa heshima ningependelea yule leader katika bunge yuko hapa aweze pengine mmoja aweze kuongea kisha aweze kuwapatia na wenzake. Ndio mimi kwangu kwanza. Haya, Wakamba hamjambo. Your Excellency, mimi leo ningeongea Kikamba, lakini umeniambia hapa ya kuwa huyu Senator Wambua hajui ile Kikamba ya undani. Uliniambia huyu jamaa ni wa town. Sasa tukiongea mambo mengine anaweza kuchengwa hapa na pale. Kwanza kwa niaba yangu na niaba ya kaunti ya Mombasa kukukaribisha wewe, kukukaribisha pamoja na viongozi maarufu wa kisiasa ambao kwamba wamekuwa pamoja na wewe, ambaye kwamba atakayesahau binadamu asipoweza kushukuru binadamu mwenzake, hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Pengine leo ni katika siku ambayo kwamba siku adhimu ambao nimeona viongozi wote walioko hapa. Siwezi kusahau mulikuwa kidete wakati tulikuwa tuko katika hali ya kupigania kiti cha ugavana wa Mombasa. Na nakumbuka katika wakati ule, Your Excellency, kulikuwa kuna Mombasa na kaunti ya Kakamega, election zetu zilikuwa zimeahirishwa. Baada ya kuahirishwa zile election zetu, ikawa sasa hapa ndio pale ambapo kwamba kila mmoja anaangalia hawa waungwana walioko hapa, na mimi nakumbuka kauli yao, na ndio kauli ambayo tutaendelea nao kama kaunti ya Mombasa. Kila kabila, kila dini, kila jamii itakuweko pamoja sambamba katika Mombasa hii. Hakuna yule ambaye kwamba ataitwa ni bora kuliko mwingine. Na ndio sababu tunajivunia sisi, tunajivunia kama wana Mombasa, tunajivunia ya kuwa katika kaunti yetu ni katika kaunti chache katika Kenya hii ambayo kila dini, kila rangi, kila kabila wapo ndani yake. Machief officer ambao kwamba tuko nao wa Kikamba, tuko na madirector levels na wengi, hata wale ambao kwamba niko nao kila siku. Kwa hivyo hapa you are in safe hands. You are in total safe hands katika kaunti ya Mombasa. Kwa upande wa siasa, Your Excellency, mimi nashukuru and I want to reiterate, tunarejelea tena na tena na tena, kwa sababu hawa watu wa habari hapa wanaweza kuandika habari wakaonekana kama ambaye tumeteta, hatutaki hata kuonana. But I am aware that you are in constant communication with Raila Amolo Odinga. I am aware ya kuwa mumepanga kikao cha Azimio Council kiregea kutoka safari. I am aware katika agenda itakayoweza kuzungumzwa Na mimi unajua mulinichagua kisha Mwenyezi Mungu akanijalia na mimi nikapanda juu, hata na nimepatiwa congratulation. Kioni hujanipatia congratulation ya kuwa deputy party leader, lakini Mheshimiwa Kalonzo amenipatia congratulation. Asante sana. I want to affirm our position, Your Excellency, that as far as ODM as a party, we are firmly in Azimio. Our coalition remains strong and our moral obligation has not swayed. Tutaendelea vile vile na tuweze kuhakikisha ya kwa hili gurudumu la hii Kenya tunaendelea nao mdogo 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 mdogo, ikifika mwaka 2027 Mungu ajalie yale ambayo kwamba yatakayotokea hapo, but as it stands, hao waungwana walioko hapa, kwa sababu hawa ndo wanaweza kuongea mara wakaweka hivi mara wakaweka hivi. ODM is firmly in Azimio and Azimio coalition has not been broken. Let no one else tell you otherwise. Kwa hayo mengi, Your Excellency, nichukue fursa niweze kukukaribisha uweze kuongea na wana Mombasa. Na mimi, Your Excellency, kwa ruhusa yako, Your Excellency, hawa jamaa, asante, asante Your Excellency.